Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba this time around bwana, kuna jambo jingine tena limekuja kutokea. Ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba Diamond Platnumz bwana huaga hapoi ya boy, mara nyingi sana anapenda kutuma vijembe, na hiki ni kitu cha kawaida sana kwa almost wasanii wote wamekuwa na hiyo tendency ya kuwa wanatuma vijembe from time to time kwenda kwa wasanii wenzie. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana this time around, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Diamond amejitahidi sana sasa hivi kutafuta kiki kama mfululizo, kwa sababu kama unakumbuka vizuri juzi tu hapa alitangaza kwamba yeye yuko single na hayuko katika mahusiano yoyote yale na mtu yoyote, na iwapo kama akiwa katika mahusiano basi obviously atatangaza kwamba yuko katika relationship, ambapo watu bwana wakawa wameshaanza kuelewa kwamba okay, ina maana kwamba penzi la Diamond na Zuchu limeisha. Lakini baadaye, baada ya siku moja, kesho yake ni kwamba mambo yakaja kutangazwa tena upya, kumbe bwana Diamond na Zuchu bado ni wapenzi, na ni kitu ambacho kikaonyesha kabisa kwamba hizi ni kiki ambazo zilikuwa hazina sababu. Watu walidhania kwamba labda kama ingekuwa ni kiki basi obviously ingefuatia ngoma, labda Diamond alikuwa anataka kuachia ngoma au vipi, lakini haikuwa hivyo, mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. So baada ya hayo yote kutokea, siku ya leo Diamond ameonekana akiwa yuko na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, msanii wa pale pale WCB, na walikuwa wako pamoja katika gari, na Diamond alikuwa anaendesha gari ya Zuchu, ambapo kama unavyofahamu kwamba Zuchu pia ni mmoja kati ya wanawake hapa mjini ambao wanamiliki Range Rover. Kwa hiyo Diamond alikuwa akiendesha Range Rover ya Zuchu, na ni kitu kizuri, of course inapendeza, na yeye mwenyewe pia amejisikia proud sana kwamba anaendesha gari ya mpenzi wake. Na Zuchu alikuwa anamrekodi na akamuuliza, je, unajisikiaje kuendesha gari ya bibi wako? Na Diamond akasema kwamba najisikia raha sana kuendesha gari ya mpenzi wangu, yani mpenzi wangu anamiliki Range na mimi naendesha, ni kitu kizuri, japokuwa wapinzani wangu wao hizi ndo gari ambazo wanatambia. Kwa hiyo bwana, ikaonekana kabisa kwamba ni moja kwa moja ilikuwa ni dongo. Hii ilionekana kwamba ni dongo kwenda kwa wapinzani wa Diamond Platnumz, ambapo kama angesema mpinzani tungejua anamzungumzia mtu mmoja, lakini amesema kwamba wapinzani, which means kwamba anazungumzia watu wawili, ambapo ni Harmonize na ALIKIBA. Hivyo ndivyo watu ambapo wameelewa kwamba Diamond aliposema kwamba yeye anaendesha gari ya mpenzi wake ambayo ni Range, ambapo Range ni gari ambazo wapinzani wake wanatambia, lakini kwake yeye ni gari ya mpenzi wake. Umeona bwana. So hiyo bwana, watu wameona kabisa kwamba ile ilikuwa ni dongo kwenda kwa ALIKIBA na Diamond na Harmonize, kwa sababu ALIKIBA ana Range, yani the most expensive car ambayo ALIKIBA anaimiliki ni Range Rover, lakini pia vile vile na gari nyingine, na kwa upande wa Harmonize pia ni the same thing kwamba gari ya gharama zaidi ambayo Harmonize anamiliki ni Range Rover. So hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa hao watu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz leo amekisema, na peji nyingi sana zimelipuka kulizungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page inaitwa, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz amedai kwamba anajisikia furaha sana mpenzi wake kuendesha, amejisikia furaha sana kwa kuendesha gari ambayo ni ya mpenzi wake Range Rover, ambapo wapinzani wake ndizo gari ambazo wanatambia. Alafu hapa katika caption akaelezea tena kwamba Diamond anasema kwamba anajisikia furaha kuendesha au anajisikia furaha mpenzi wake kumiliki Range Rover, gari ambayo wapinzani wake wanatambia hapa mjini. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz amerusha kijembe kwenda kwa wapinzani wake kwenye mziki wanaoendesha gari aina ya Range ambayo kwa upande wake yeye anaendesha mchumba wake Zuchu. Nakumbukwe kwamba gari za thamani anazoendesha Diamond Platnumz ni Rolls Royce Cullinan, Black, Rolls Royce Cullinan Black Badge, Cadillac Escalade 2 pamoja na nyinginezo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekisema? So ni kwamba Diamond bwana ametupa kijembe moja kwa moja, yani kile kijembe live kwenda kwa ALIKIBA, kwenda pia kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hawa jamaa katika gari za thamani, tukizungumzia wasanii ambao wanamiliki gari za thamani hapa Tanzania, anayeongoza ni Diamond. Hicho ni kitu ambacho hakina upinzani, ni obviously kabisa kwamba jamaa anamiliki Rolls Royce Cullinan ambayo ile gari bwana thamani yake ni almost dola 500,000 hivi za Kimarekani, ambayo ni sana kama bilioni 1.2 za Kitanzania. Lakini vile vile ana Cadillac Escalade 2, alafu ana BMW ile, ana BMW X6 ambayo alipewa kama zawadi na management yake, and then kuna gari hizo nyingine ambazo ziko pale. Lakini kwa upande wa Harmonize, Harmonize yeye anaendesha V8, ana Range Rover, ana ile Audi convertible. Na kwa upande wa ALIKIBA pia Tunafahamu pia ALIKIBA na yeye pia ana Range Rover. So hao ni wasanii ambao, kwa hiyo ukizungumzia Harmonize, yeye gari ya thamani zaidi ni Range Rover. Ukimzungumzia ALIKIBA pia gari yake ya thamani zaidi ni Range Rover. DIAMOND yeye amiliki Range, anamiliki gari hizo nilizokutajia na almost gari 6 pale nyumbani kwake, lakini gari 3 ndio za thamani zaidi ikiongozwa na Rolls Royce. So DIAMOND bwana ametupa hicho kijembe kwenda kwa Konde na ALIKIBA. Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana DIAMOND Platnumz anadharau sana, eti anasema gari ya demu wake Range Rover ndio aina ya gari ambazo wapinzani wake wanatumia kutambia hapa mjini. Umeona bwana? So kama nilivyokuambia ni kwamba page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, gari ambayo bebi wangu Zuchu anaendesha ndio gari ambayo wapinzani wangu wanavimbia town. Hayo ni maneno ya DIAMOND Platnumz. Yeah, of course DIAMOND amezungumza hayo na kiukweli imekuwa ni bonge moja la story kwa siku hii ya leo. Page nyingine hii hapa amesema bwana DIAMOND ana matusi kiukweli ya reja reja aisee. Eti anasema gari anayoendesha mwanamke wake ndio gari ambayo wapinzani wake wanatambia hapa mjini. Sasa Harmonize na ALIKIBA ambao ndio wamiliki wa Range Rover wakisikia haya maneno sijui wanajisikiaje jamani. Ila maisha kuzidiana jamani. Maana gari ya Rolls Royce anayovimbia DIAMOND Platnumz, Burna Boy alimuhonga gari hiyo hiyo na kumpa zawadi ex wake. Ndio hivyo bwana, wa Bongo hawajamwacha salama vile vile DIAMOND, kwa sababu DIAMOND yeye hapa Bongo bwana anatamba sana na Rolls Royce yake. Sasa ile Rolls Royce Burna Boy huko Nigeria alimuonga ex wake, yani kwa dharau. So unajua zile ni kumuonyesha kwamba bwana hebu endesha hii. Kwa hiyo Burna Boy bwana alimuonga ex wake Rolls Royce, gari ambayo DIAMOND hapa Bongo anavimbia. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine ni kwamba gari ambayo mpenzi wa DIAMOND anavimbia hapa town, Range Rover, ndizo gari za thamani katika gereji ya Harmonize na ALIKIBA. So ndo hivyo bwana, kama wadau walivyosema hapo kwamba kweli maisha ni kuzidiana. Umeona bwana, maisha ni kuzidiana. Nataka hapo msikilize kidogo DIAMOND alivyokuwa akijisheua kidogo baada ya kuendesha gari ya mpenzi wake ambaye ni bibie Zuchu.
My baby driving my baby. Unajisikiaje kuendesha Range, tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari ya baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Gari mimi ya demu wangu, yani gari ya demu wangu au ndio gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu yani gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba nini. Raha sana.
Tabia mbaya.
Ndio gari ya mchumba wangu yani, ni gari ya baby yani. Kama hivi imetoka nini naendesha gari yake, ndio gari gani hao, ndio gari zao hizo.
Jamani, no.
Hii ndio inafanya nisikie raha. This makes me like, yeah, gari zao gari ya mchumba wangu.
Haya. Kwa wote wachumba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho DIAMOND alikuwa akizungumza akiwa na bibie Zuhura au Zuchu wakiwa kwenye gari. Hayo ndo maneno ambayo moja kwa moja DIAMOND mwenyewe ameyazungumza direct, ambapo watu wengi sana wameona kabisa kwamba ni fedheha na ni vijembe bwana kwa ALIKIBA na Harmonize. Na mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize hajajibu chochote. Yani hapa jinsi ya kujibu hii inabidi Harmonize atafute gari nyingine ya gharama zaidi ya Range aweke pale nyumbani ili kuweka heshima. Lakini pia vile vile ALIKIBA naye pia anaweza kufanya hivyo kama huu muziki anauweza. Lakini kwa upande wa Konde hajazungumza chochote wala hajajibu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo tumetembelea pia ukurasa wa Instagram wa Harmonize kuangalia kama kuna chochote ambacho amereplay kuhusiana na hii issue ambayo DIAMOND ametupa ili dongo, lakini tumeona amenyamaza kimya. So wanasemaga kwamba ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Sasa ngoja tusikilizie Harmonize atajibu nini. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.